Mimi sijamfuata yeye, nimemfuata mchumba. Kwa hiyo labda ningemfanyia huyu akimbando yeye angenilaumu mimi. Na sijawafuata hata nyie, sijawafuata nyie wote.
Ni aje, ni G Glory Gina, niko na Drama TV Online, lakini pia niko na TWM. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana. Like pia comment kwa wapendao, like pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Niko na nadhani wote mnajua nini ambacho kimetuleta hapa, lakini napenda kupiga story moja mbili tatu. Brother, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Lakini mlembo pia ukoje?
Niko poa.
Unaionaje siku yako ya leo?
Nzuri tu.
Haijaribika kwa namna moja ama nyingine?
Nothing.
Kwa nini? Maana umepoa sana kulingana na kilichotokea.
Hapana, mimi sijapoa, niko poa tu.
Tulivyokuwa tunakuona mwanzo na sasa hivi ni two different.
Hapana, mimi niko poa tu.
Hajapoa, hajapoa.
Hajapoa.
Eh.
Umewaka sema. Na kilichokusa unaweza kutuambia labda kilichokufanya wewe uchelewe kwenye hii,
Asante. Mimi nipo location pia.
au ulitaka tu kutufanyia surprise?
Hapana, kwa sababu sikutegemea mimi mwenyewe kama mtakuwepo.
Okay.
Ya, nilikuwa nipo location ndo mchumba, si unajua ile mimi waga na miss sana madem zangu. Yaani nikimpenda mtu ana miss muda wote.
Lakini umekuja kwa namna tofauti tukikuangalia.
Na shoot dadangu, yaani nikikwambia kwamba na shoot ni kwamba na shoot.
Okay.
Kwa hivyo ni kwamba nimetoka shooting chapo tu kwa kama namridhisha hivi, si unajua.
Labda unaweza ukatuambia nani Deck Real ni nani yako?
Yeah.
Labda ni baba mkwe kwa nafasi nyingine au unamchukulia kama nani?
Mimi sijui kama niseme nini. Hapo namchukulia kama blaza tu.
Tumchukulie kama baba mkwe wako kwa namna ambayo umeingia hapa.
Kama blaza tu.
Unahisi kama umemfanyia haki?
Mimi sijamfuata yeye.
Okay.
Nimemfuata mchumba. Kwa hiyo labda ningemfanyia huyu akimbando yeye angenilaumu mimi. Na sijawafuata hata nyie, sijawafuata nyie wote.
Okay, labda mpenzi alivyoingia baba la baba umejisikiaje?
Yeah.
Kwangu ni furaha.
Okay. Lakini bado hauonyeshi ile furaha ambayo unaizungumzia.
Ndo nilivyo, niko poa tu.
Huyu
Tukizungumzia kuhusiana na Diki, baada ya bebi kuingia hapa afu ikawa tofauti fulani, wewe kwako imekujengea nini?
huyu
Cha kwanza ni changamoto ambayo ninayo, lakini sina kikubwa cha kuongelea kuhusu hilo.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukatuaminisha watazamaji wa Drama TV Online lakini pia TWN kwamba ni kitu gani ambacho Diki ambacho akipendi afu wewe unaendelea kukifanya?
Unajua dadangu, moyo ni moyo.
Okay.
Kwa sina jinsi, nitaendelea kuongea naye basi. Yeah.
Lakini hapendi, labda haiwezi kakusaidia wewe akakushusha kwa kiasi fulani hivi kwenye kazi,
Sidhani, najua mzazi ni mzazi kwa mtoto.
ila atakubaliana na hali. Tukirudi kwenye muziki, labda unatuaminisha nini, lakini pia umejipangaje? Nilikuuliza swali ila hukunijibu vizuri.
Ngoja mimi nikujibu.
Okay.
Huyu kajipanga sana kwa sababu kakaa kimya sana. Ina maana kwamba hapa ameingia ana muda mrefu hapa. Kwa hiyo alikuwa hajatoa nyimbo kwa sababu alikuwa anajua anafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mpaka ameanza kazi hivi, ina maana kwamba anajua anafanya nini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu ni yeye kumsupport, kumuunga mkono kwa sababu yeye ana kitu.
Okay.
Nafikiri
Umeionaje labda game ya humu kwetu kambini?
Game ya muziki wa humu kambini.
Yeah.
Game ya muziki wa humu kambini upo vizuri. Yeah, pia mimi mwenyewe nimeingia kwenye game. Tusubirie tu, kila mtu anatoa kitu ambacho anakipendaga. Labda nimekuja na staili mpya, labda nimekuja na vitu vingine, kwa tusubirie tu.
Labda umekuja na staili mpya, lakini pia kuna baadhi watu wanasema kwamba unaimba fulani hivi, yani wanakufananisha na mdada mmoja hivi wa Kitanzania, labda ni role model wako yule aliyoimba Dia Dingi, kitu kama hicho.
Wengi wananifananisha na wengi.
Labda wewe kwako unalionaje hilo?
Fresh tu.
Wewe nani role model wako? Yani natamani kujua role model, mtu gani ambaye ulimuiga mpaka ukawa hivyo?
Kuchokoza mimi sijamwiga mtu, lakini ile kumsikiza mtu sana, nimesikiza watu wengi sana. Kwa
yani huyu ana talent tu.
Tukiangalia kwamba ni unaangaliwa sana Tanzania, unaangaliwa sana yani kiasi kwamba utafika mbali. Labda kwako wewe imekupa nafasi gani mpaka sasa hivi unajiita wewe ni Starsha?
Yeah.
Unajiona kwenye nafasi gani?
Cha kwanza imenipa mood.
Ya, na ndio maana nimeingia kikazi kabisa, tu kazi tu kazi yani. Ya, kwa hiyo nitafanya kazi maana nina mood.
Tumtegemee Starsha labda atapinzana sana na Dogo Zuu.
Mimi sina wa kupinzana, kila mtu yupo kikazi, mimi sina wa kupinzana naye. Nipate yani nitapinzana naye yani kivipi?
Huyo
Labda bebi wako anafanya nini? Anajishughulisha na nini?
Bebi wangu. Yeye mwenyewe ni msanii kama bibi.
Ah, ukiachana na usanii, anakukidhi baadhi ya mahitaji?
Yeah.
Eti baba.
Ah, hiyo si vitu ya kuongea.
Ah, ukweli usemwe. Watu wanatamani kujua. Maybe hata alivyovaa hapa ni baba la baba.
Unajua mwanamke gharama, tusidanganyane. Unajua ukimpenda mtoto mzuri unatakiwa pia upasuke, kwa sababu amekupenda, lakini kuna mahitaji yake mengine anatakiwa mwanaume isimame kama mwanaume.
Hauoni kama unamharibia kwenye game, maana yeye ni mpya afu pia mnaonekana kama mnakuja nyie wote wawili kwenye game.
Kwa yeah.
Hauoni kama unamharibia?
Hapana, unajua mahusiano na nafasi yake duniani. Kwa kuna nafasi ya kazi, nafasi ya mahusiano.
Yaani ilikuwaje mpaka wewe ukaamua ujitangaze mwanzo wa yeye ya mahusiano? Yaani mwanzo wa yeye kutangazwa na wewe ukaja ukajitangaza.
Nilitaka wajue kama na mchumba, wale unajua anaweza kawa anafanya mziki afu madogo madogo akawa na kwa akijua kama mtoto wa Pilato yule pale wanakimbia wote.
Wanamchungulia ile. Okay. Kwa hiyo hauko single.
Na wakimbiza. Mimi hatupo single.
Labda mnaweza mkatupigia kanyimbo fulani hivi kale kapawa pawa hivi mkiwa nyie wote wawili ili tumalize.
Hatutaki. Acha umbea.
Fanya hivyo ili mtakuwa mmetisha ile kitu.
Huyu tumetangaza, unajua kaja kwenye mziki na mimi najua hapa Nyarugusu kuna tabia za mtu akija kwenye mziki, kuna tabia zile za kumfuata mwisho wa siku akamharibia malengo yake. Unajua mimi na akili, mimi naishi na huku kwa kujua kwamba yeye ana malengo yake na yeye anaishi na mimi kwa kujua kama na mimi na malengo yangu. Kwa hiyo ni kwamba tumetangaza mahusiano kwamba watu wengine wajue kwamba huyu ana mtu, wasije wakamharibia. Si unajua vitoto vya hapa vilivyokuwa viroho vya wanawake.
Okay, kwa hiyo tuwategemee mpaka 2030.
Sio 30 tu mpaka kifo.
Sasha. Okay.
Yeah.
Basi mimi sina la ziada, wamemaliza kama hivyo. Mimi ni nani niache kupinga? Ni G Glory Regina, niko na TWN mtajiri mtoto, lakini pia niko na Drama TV Online hapa. Ni nyumbani. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Asante.